Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Hivi unafahamu mke anapenda nini? Basi tambua, anakuambia hivi, mke anapenda mambo haya. Mke wako ndani kwako huhitaji maneno mazuri kutoka kwako. Mke wako hupenda sifa nzuri za mdomo wako. Mke wako hupenda liwazo la dhati kutoka katika kinywa chako. Mkeo hupenda kupokea uzuri wa mwili wake kupitia sifa za ulimi wako. Mke wako hupenda kuona unampa muda wa kutosha wa kumliwaza na kumsikiliza. Mke wako anapenda sana au anapenda mno kuwahi kurudi ili uyakute mapambo ya mwili wake yakiwa mwilini mwake. Mke wako hupenda kuliwazwa na kutiwa moyo kila anapohuzunika. Mke wako hufurahi mno kukilalia kifua chako kuliko kuweka kichwa juu ya mto wako. Mke wako anapenda mno kupokea hamasa ya zawadi kama pongezi na hongera yake kwa penzi lake juu yako. Mke wako anapendwa kuona ukimuonesha vitu vizuri ambavyo alikuwa akitamani kuviona hapo mwanzo. Mke wako hupenda mno kumbato lako mume wako, na hupenda mno kisi lako kwenye lipsi zake na paji la uso wake. Mke wako hupenda mno kushiriki nawe bafu au kuoga nawe na kukaa pamoja mezani kukurisha nawe ukamlisha chakula chake. Mke wako hupenda mno kuingia pamoja nawe chumbani kuliko kila mmoja kuingia kwa wakati wake. Mke wako hushiba na kutosheka pale umwombapo msamaha wa makosa yako juu yake, na huaminika mno anapoona SMS yako yenye kudumisha upendo wako juu yake. Mkeo hupenda uwepo wako na ana uchungu na wivu mno kwako kuliko kwa ndugu zako. Mkeo hupenda kuheshimiwa na kuthaminiwa. Mkeo hupenda mno kushikiliwa na kukumbatiwa. Mkeo hupenda mno kusaidiwa na kulelewa. Haya ni mambo machache ambayo nimekuambia leo. Mwanamke hupenda mambo haya. Basi kama we ni mwanaume na hujawahi kuyatenda haya, basi anza taratibu kumtendea mumeo, mkeo, mtendee mkeo mambo haya machache nilokueleza leo. Haya yatakusaidia na kuimarisha ndoa yako vizuri kabisa pasipokuwa na tatizo lolote. Basi kwa haya machache naomba niishie hapo, ila usisahau kusubscribe page yangu ili uweze kujifunza zaidi kila tunapopata darasa hili.